Tunakupa sifa.
You're wonderful Father.
Wewe ni Baba wa ajabu.
You alone is God, and beside you there is no other.
Wewe pekee ndiye Mungu na kando yako hakuna mwingine.
The one that was, the one that is, and the one that is to come.
Yule ambaye alikuweko, yule ambaye yuko na yule ambaye atakuja.
The only
Na kuheshimu
immortal, invisible, and wise God.
Mungu ambaye hauwezi kubadilika, hauonekani, na Mungu mwenye hekima yote.
You are our God even tonight.
Wewe ndiye Mungu wetu hata jioni ya leo.
As we come to the place of worship this evening,
Napofikia pahali pa kuabudu jioni ya leo,
we want to thank you for the gift of your salvation.
na kushukuru ni kwa ajili ya kipawa cha wokovu,
We thank you, Father, for the gift of life.
na kushukuru kwa kipawa cha uhai,
We thank you for the gift of the Holy Spirit.
na kushukuru kwa kipawa cha Roho Mtakatifu,
And we thank you for the privilege of meeting even tonight.
na tunakushukuru kwa nafasi ya kukutana tena hata jioni ya leo.
We thank you, Father.
Tunakushukuru Baba.
Receive all the praises and all the glory from our hearts tonight.
Apokea sifa zote na heshima yote kutoka kwetu hapa Bwana,
Forever and ever in Jesus' name.
milele na milele kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Well, put your hand together for the Lord this evening.
Weka mikono yako kwa ajili ya Bwana jioni ya leo.
As the Lord blesses us tonight,
Kama Bwana Mungu anatubariki jioni ya leo,
we celebrate His goodness, we celebrate His kindness upon our lives.
tunasherehekea wema wake na fadhili zake jioni ya leo.
We may be seated in His presence
Tunaweza kuketi mbele ya uwepo wake
as I welcome you into this midweek fellowship.
ninapokaribisha katika ushirika huu wa katikati ya wiki,
I celebrate you all as well as those who are joining us online.
na washerehekea nyinyi nyote pamoja na wale wote ambao wanaunganika nasi kupitia kwa mitandao.
We are live in YouTube, we are live in Facebook,
Tuko live Facebook na YouTube
and also in our Zoom channel.
na pia katika channel chetu cha Zoom.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we continue with our series or on our topic, walking in the newness of life.
Na tunaendelea katika mafunzo yetu ya kutembea katika maisha mapya.
We are learning all we are and how we ought to walk in this life.
Nasoma vile na jinsi tunapaswa kuishi katika maisha haya.
We have learned that we are a new creation.
Tumejifunza kwamba sisi ni viumbe vipya.
Just want to remind us of the things we have previously said.
Ningependa kukumbusha yale mambo ambayo tumeyasema hapo awali.
That Christ's death and his resurrection, it offers us a new life.
Ya kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kunatupa sisi maisha mapya.
It gives us a new life.
Natupa sisi maisha mapya.
And in this new life, we have a new spirit.
Na katika haya maisha mapya tuko na pia roho mpya.
In this new life, we have a new heart.
Na katika roho mpya tuko na pia moyo mpya.
And in this new life, we have a different set of values.
Na katika haya maisha mapya tuko na mtazamo ama mambo ya muhimu tofauti.
We have a new set of values.
Tuko na mambo ya muhimu ya muhimu.
We value most the heavenly things.
Tunazingatia sana mambo ya kiungu.
We value most eternal things.
Tunazingatia sana mambo ya umilele.
We value most the things that concerns our Father.
Tunadhamani sana mambo ambayo yanamhusu Baba wetu.
We value most the things that concerns the kingdom.
Tuna udhamana sana kwa mambo ambayo yanahusika na ufalme.
Our value have changed and shifted.
Udhamana wetu umebadilishwa
from earthly things,
kutoka mambo ya ulimwenguni, kutokana na mambo ya kiroho
from temporal things, and from the worldly things.
na kutokana na mambo ya ulimwengu.
And now we have set our eyes above.
Na kwa hivyo tumeweka macho yetu juu,
And what matters in God's heart matters to us.
na kile ambacho kinagusa moyo wa Mungu kinagusa maisha yetu.
We are no longer tied to worldliness.
Hatujafungwa tena na ulimwengu.
We are no longer tied to the things that concerns this life.
Hatujafungwa na mambo yanayohusika na maisha haya.
Our focus is now on the incorruptible.
Na sasa mtazamo wetu ni katika mambo yasiyoharibika.
And the corruptible things do not matter in our lives anymore.
Yale mambo yanayoharibika hayajali sana maishani mwetu.
All these three things define a new man.
Haya mambo yote matatu huelezea mtu mpya.
And we said this new life
Na tulisema haya maisha mapya,
that we have received,
haya maisha mapya ambayo tumeyapokea
it is number one,
ni ya kwanza,
a resurrected life.
ni maisha ambayo yamefufuka.
Number two, a released life.
Namba ya pili, maisha ambayo tumewekwa huru.
Number three, a revived life.
Nambari la tatu, maisha ambayo yametiwa moyo.
Number four, a righteous life.
Nambari la nne, maisha ya uhaki.
And number five, just to mention, a blessed life.
Na nambari ya tano ni kusema tu maisha ya baraka.
The new life that we have now
Yale maisha mapya ambayo tunayo sasa
as God's children,
kama wana wa Mungu,
as born again,
kama watu ambao wamezaliwa mara ya pili,
as a new man in Christ,
kama mtu mpya ndani ya Kristo,
we have a resurrected life
tuko na maisha ambayo yamefufuliwa,
where death has no more victory in us.
ambapo kifo hakina ushindi tena kwetu.
Because Jesus conquered the dead
Maana Yesu alishinda kifo
and we own his victory.
na tunashikilia ushindi wake.
Therefore, we are passed from death to life.
Kwa hivyo tumepita mauti mpaka uzima,
And the second death has no power over us.
na kifo cha pili hakina nguvu juu yetu.
We are not going to die again.
Hatutaenda kufa tena,
We shall not be part of the second death.
hatutaenda kuhusika kifo cha pili,
Because in Christ Jesus,
maana ndani ya Yesu Kristo
who conquered the death and swallowed death in victory,
ambaye alishinda kifo na akashinda kifo na ushindi,
has given us resurrected life.
ametupatia maisha ambayo yamefufuka.
So our new identity in Christ,
Kwa hivyo kujulikana kwetu ndani ya Kristo
as we identified ourselves
kama vile tunajitambulisha
in his resurrection, now we have what we call resurrected life,
ni ufufuko. Sasa tuko na kile tunakiita maisha ambayo yamefufuka.
which is life above the death.
Hii ni maisha juu ya kifo,
It's victory over the powers of death.
ni ushindi juu ya nguvu za mauti,
It's victory over what it kills.
ni ushindi juu ya kile kinaua,
It is victory over what corrupts our bodies.
ni ushindi juu ya kile kinaharibu miili yetu,
That we are no longer scared of this physical death,
ya kwamba hatuogopi tena mambo ya ulimwengu.
because we have life beyond the physical death.
Ni kwa maana tuko na maisha za juu ya yale kinaonekana.
Therefore, every child of God,
Kwa hivyo kila mwana wa Mungu,
because of this new life,
sababu ya haya maisha mapya,
should not be afraid of death.
hapasi kuogopa kifo.
A born again child of God,
Mwana wa Mungu ambaye amezaliwa mara ya pili,
a man that has been made new in Christ,
mtu ambaye amefadhiwa mpya ndani ya Kristo,
is not afraid of physical death.
haogopi kifo cha asili.
He can only be afraid
Anaweza kuogopa
of dying before accomplishing his assignment.
ya kufa kabla ya kutimiza kazi yake.
We can only be afraid
Unaweza kuogopa tu
of dying before we finish our assignment.
kufa Kabla ya kumaliza kazi yetu.
But the matters of death do not matter anymore.
Lakini mambo yanayohusika kifo hayatujali tena.
And I pray for you in the name of Jesus.
Na ninakuombea katika jina la Yesu.
Because of resurrected life,
Sababu ya maisha ambayo yamefufuka,
you will not die before your time.
hautakufa kabla ya wakati wako.
I cancel premature death.
Na haribu kifo cha mapema.
I cancel untimely death.
Na haribu kifo kisio cha wakati.
You will fulfill your assignment.
Utatimiza kazi yako.
You will live in the fullness of your days.
Utaishi maisha siku zako zote.
You will not depart before your time.
Hautaenda kabla ya wakati wako.
Nothing can cut short your days.
Hakuna kitu cha kukata maisha yako.
Because Jesus Christ, He owns the key of life and death.
Sababu Yesu Kristo, ameshikilia funguo ya uhai na mauti.
Therefore, nothing will take away your life.
Kwa hivyo hakuna kitu kitaondoa maisha yako.
If you are together, lift your hand and say, nothing will take away my life.
Kama tuko pamoja, inua mkono wako na useme hakuna kitu kitaondoa maisha yangu.
Nothing will cut short my days.
Hakuna kitu kitakatisha maisha yangu.
My days are numbered.
Siku zangu zimehesabiwa na ziko na Bwana.
And they are with the Lord. That Jesus lived and died and resurrected.
Na kwamba Yesu aliishi akakufa na akafufuka.
He owns the keys into my life.
Anashikilia funguo maishani mwangu.
I'm living my days in fullness.
Naishi siku zangu nikamilishe.
You will live your days in fullness.
Utaishi siku zako ukamilishe.
Because a new man has a resurrected life.
Sababu mtu mpya ako na maisha ambayo yamefufuliwa.
Can I hear an amen to that?
Ninaweza kusikia amina. Kwa hiyo
Let's read Romans chapter 6.
hebu tusome kitabu cha Warumi kifungu cha 6.
Romans chapter 6,
Warumi kifungu cha 6
verses 4.
mstari wa 4.
Oh, I love Jesus.
Nakupenda Yesu.
He died in my death
Alikufa kifo changu
that I may live his life.
ili nikaweze kuishi maisha yake.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Now, Romans chapter 6, verses 4.
Warumi kifungu cha 6 mstari wa 4.
Hear what Paul says.
Sikiza vile Paulo anasema.
He talks about our identification with Christ.
Anaongea kuhusu kutambulika kwetu ndani ya Kristo.
We were buried therefore with him by the baptism into the death, so that just as Christ was raised from the dead by the glorious power of the Father, so we too might habitually live and behave in newness of life.
Yasema hivi: basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
That we may walk in the newness of life.
Ili tukaweze kutembea katika upya wa uzima.
That we may walk and live in the newness of life.
Ili tukaweze kuishi na kutembea katika upya wa uzima.
Christ's resurrection
Kufufuka kwa Kristo
offers us a new life.
ilitupea sisi maisha mapya.
And it is in a new life that we need to walk in the newness of life.
Na ni katika haya maisha mapya tunahitaji kutembea ndani yake.
So we have resurrected life.
Kwa hivyo tuko na maisha ambayo yamefufuka.
And we must walk in it
Na lazima tutembee ndani yake.
because of what we are becoming in him.
Ni kwa sababu ya kile tumefanyika ndani yake.
Number two, we have a release.
La pili, tuko na maisha ambayo yameachiliwa. Tuko na maisha ambayo ni huru.
Life that has been freed.
Maisha ambayo yameachiliwa.
Life that has been freed.
Maisha ambayo yameachiliwa.
We have been freed from the bondage of life.
Tumefunguliwa kutokana na utumwa wa maisha.
And we are reading this from verse 6 and verse 7
Na tunasoma aya mstari wa 6 na mstari wa 7.
of the same book of Romans.
Kitabu hiyo cha Warumi.
We are freed life.
Tuko na maisha ambayo ni ya huru.
As a children of God, we are called and we are Born to live a freed life.
Kama wana wa Mungu tumeitwa Na tumezaliwa tuishi maisha ambayo ni ya uhuru.
Not anymore under bondage.
Hatuko tena katika utumwa.
Not anymore under control.
Sio tena chini juu ya kutafiliwa.
The power of bondage.
Zile nguvu za kufinyilia.
The power that puts and keeps us under control.
Zile nguvu ambazo zinatufanya chini ya utumwa.
The power that held us captive.
Zile nguvu ambazo zilitushika utumwa
It was broken in Jesus Christ.
zilivunjwa ndani ya Kristo Yesu.
The Bible says, as Paul continues to show us how to walk in the newness of life,
Biblia inasema hivi, kama vile Paulo anaendelea kutuonyesha jinsi ya kuishi katika maisha mapya.
we know that our old and renewed self was nailed to the cross with him in order that our body, which is the instrument of sin, might be made ineffective and inactive for evil, that we might no longer be the slaves of sin.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Verse 7.
Mstari wa 7.
For when a man dies, he is freed or loosed or delivered from the power of sin among men.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbele na dhambi.
Before Christ, or before we were saved,
Kabla Kristo ama kabla tuokoke,
we were slaves to sin.
sisi tulikuwa watumwa wa dhambi.
Sin dominated our thoughts and our actions.
Dhambi ilitawala nafsi yetu na matendo yetu.
We were helpless,
Hatukuwa tunaiweza,
and sin and control over us.
na dhambi ilikuwa inatutawala.
We served sin and suffered the consequences of it.
Tulitumikia dhambi na tukaenda kusafa hizo gharama ya dhambi,
And we try to overcome sin.
na tukajaribu kushinda dhambi.
We try to solve our sin problem.
Tulijaribu kusuluhisha shida yetu ya dhambi,
But it was all in vain.
lakini ilikuwa yote kazi bure.
Our sacrificial systems,
Njia yetu ya kujitolea, njia zetu za kutoa dhabihu
could not help man to overcome sin.
asingesaidia mwanadamu ashinde dhambi.
But when Jesus came, when Jesus died, when Jesus resurrected, he broke the power of control of sin.
Lakini wakati Kristo alikuja, wakati Kristo alikufa, wakati Kristo alifufuka, alivunja nguvu ambazo zinatawala dhambi,
That the power that held us captive
ya kwamba zile nguvu ambazo zilitushika mateka
could no longer hold us anymore.
asingetushikilia tena,
And we were freed.
na tukaachiliwa, tukaachiliwa na tukakombolewa
We were loosed. And we were delivered from the dominion of sin, from the power of sin, from control of sin, from the power of Satan, from the power of death, from the power of bondage, and the chains were broken.
kutokana na utawala wa dhambi, na nguvu za dhambi, kutokana na kubadilisha dhambi, kutokana na nguvu za shetani, kutokana na nguvu za mauti, kutokana na nguvu za utumwa, na nira zikavunjwa.
That's why it is possible today for every child of God to live a freed life, to live a delivered life, to live a triumph life.
Hiyo ndio maana inawezekana leo kwa kila mwana wa Mungu aishi maisha ya uhuru, aishi maisha ambayo ni ya uhuru, aishi maisha ya ushindi.
The chains were broken.
Zile nira zilivunjwa, zile nguvu zilivunjwa.
The power was destroyed. Oh, lift your voice and say, Jesus, gave me the power over sin, over death, the powers of darkness.
Inua sauti na useme, Yesu alinipatia nguvu juu ya dhambi, juu ya mauti, zile nguvu za giza.
Today you have what it takes to be a free child of God.
Leo kuna kile kinagharimu kuwa mtoto wa Mungu ambaye yuko huru.
The new life that we have is a released life.
Yale maisha mapya tuliyo nayo ni maisha ambayo ni ya uhuru, ni maisha ya uhuru.
It's a free life. You can live free.
Unaweza kuishi huru, unaweza kutembea huru, unaweza kufanya mambo kulingana na uhuru, kulingana na uhuru
You can walk free. You can do things in the freedom of your spirit. In the freedom of your spirit.
You can do greater things.
Wa roho wako. Unaweza kufanya mambo makubwa.
You can live free from physical affliction, from social affliction, from all power that torments.
Unaweza kuishi huru kutokana na kufinyiliwa kwa kimwili, kutokana na kufinyiliwa kwa social, kutokana na zile nguvu ambazo zinafinyilia.
Because whosoever the Son of God makes free, he is free indeed.
Ni kwa maana mwana wa Mungu anaweka huru, anafanya huru kabisa.
Whosoever the Son of God makes free, and he said, when a man dies, he is free.
Yeyote mwana wa Mungu anamfanya huru, anasema wakati mwana anakufa anakuwa huru.
When a man dies, he is free.
Wakati mwanadamu anakufa anafanyika huru.
A dead man is free from sin.
Mtu ambaye amekufa ni huru kutokana na dhambi.
I say a dead man is free from robbery.
Nasema mtu ambaye amekufa ako huru kutokana na wizi.
A dead man cannot sin.
Mtu ambaye amehuru hawezi kuona.
A dead man cannot rob.
Mtu ambaye amekufa hawezi kuiba.
A dead man cannot kill.
Mtu ambaye amekufa hawezi kuua.
That's why Jesus said, Paul says, when a man dies, he is free.
Ndio maana Yesu anasema, Paulo akasema, wakati mwanadamu anakufa anafanyika huru, anatoka huru kutoka na dhambi.
He is free from sin. If a man is dead, you can pinch him.
Kama mtu amekufa, unaweza kumchuna, unaweza kumpiga teke, hawezi kumuua.
You can kick him. You can't kill him because he's free.
Ni kwa maana yeye ako huru.
You can't kill the dead man.
Hawezi kuua mtu ambaye amekufa, hawezi kupiga mtu ambaye amekufa, hawezi kukalia mtu ambaye amekufa.
You can't beat a dead man. You can't step on a dead man. Number one, he will not listen because a dead man cannot hear.
Jambo ya kwanza hatasikia, ni kwa maana mtu amekufa hawezi sikia.
Number two, he will not respond because a dead man has no response.
Jambo la pili, hatajibu, ni kwa mtu ambaye amekufa hawezi kujibu.
That is who you are.
Hivyo ndivyo ulivyo.
We are dead.
Sisi tuna nguvu za giza.
You can do nothing to a dead man.
Hauwezi kufanya chochote kwa mtu ambaye amekufa.
You can only bury a dead man.
Unaweza kuzika mtu ambaye amekufa,
There is nothing more you can do to a dead man.
hakuna kingine zaidi. Unaweza kufanyia mtu ambaye amekufa au kumzika tu,
You can only bury him. And whatever you do to a dead man is a wastage of time and energy.
na chochote unaweza kufanyia mtu ambaye amekufa ni kuharibu wakati na nguvu.
Christ's resurrection offered us a released life, a freed life, a delivered life.
Kufufuka kwa Kristo ilitupea sisi maisha ambayo ni ya uhuru, maisha ambayo ni ya uhuru, maisha ambayo ni ya kukombolewa,
That in the freedom of your spirit,
katika uhuru wa roho wako,
in the liberty of your soul,
katika kuachiliwa kwa nafsi yako, katika kuachiliwa kwa akili yako,
in the freedom of your mind, you can operate in a higher life.
unaweza kufanya kazi katika maisha ya juu.
That is why our life is higher
Na ndio maana maisha yetu yako juu kutokana na maisha ya kawaida.
than the normal life. We don't live in the natural.
Hatuishi kikawaida, hatuishi kikawaida, tunaishi juu ya kawaida, tunaenda juu ya kawaida.
We don't live in the natural. We live above the natural. We walk above the natural. Because our life is a freed life.
Ni sababu maisha yetu ni maisha ambayo ni ya huru.
Hey.
Ndio Bwana, sema niko huru, sema niko huru, sema niko huru, niko huru kutokana na shetani, niko huru kutokana na shetani, niko huru kutokana na kazi za giza, niko huru, niko huru, niko huru kabisa.
Shout, I'm free. Shout, I'm free. Shout, I'm free. I'm free from Satan. I'm free from the devil. I'm free from works of darkness. I am free, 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 free. Number three,
Nambari ya tatu,
it offers us
utupea sisi
a revived life.
maisha ambayo yako revived.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Let's look verse 11 of the same chapter.
Mstari wa 11,
Glory.
kifungu hicho hicho cha Warumi 6.
This is the life that you have.
Haya ni yale maisha ambayo uko nayo.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
They say a cat has 9 lives. They say a cat
Wanasema paka
has 9 lives.
akona maisha 9.
You're more than a cat.
Wewe ni zaidi ya paka.
I say you're more than a cat.
Wewe ni zaidi ya paka.
Because you have resurrected life.
Ni kwa maana kuna maisha ambayo yamefufuliwa.
You have a freed life.
Uko na maisha ambayo yako huru.
And now I will show you number 3.
Lazima nikuonyeshe namba la tatu.
You have a revived life.
Uko na maisha ambayo yamefufuliwa.
You are too much.
Wewe uko zaidi.
I say you are too much.
Wewe uko zaidi.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Verse 11.
Mstari wa 11.
It says, even so, consider yourselves also dead to sin and your relation to it broken, but alive to God Or living in unbroken fellowship with him in Christ Jesus.
Nasema hivi, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
We are alive to God.
Sisi tuko hai kwa Mungu.
We have been revived.
Sisi tumefufuliwa.
We are dead to sin, but alive to God.
Sisi tumekufa kwa dhambi, lakini tuko hai kwa Mungu.
To be alive to God means we have an unbroken fellowship with God.
Kuwa hai kwa Mungu inamaanisha sisi tuko na ushirika usiovunjika na Mungu.
An unbroken relationship with God.
Ushirika usiovunjika pamoja na Mungu.
An interferent relationship with God.
Ushirika ambao hauwezi kuguswa pamoja na Mungu.
We are not on and off with God.
Sisi hatuko ndani, hatuko nje na Mungu.
We are eternally connected to God.
Sisi umilele tumeunganika na Mungu.
Because there before, we were spiritually dead.
Na maana hapo awali tulikuwa tumekufa kiroho.
We were lifeless.
Hatukuwa na uhai.
We were alienated from God.
Tulikuwa tumetenganishwa na Mungu.
We had no life of God.
Hatukuwa na uhai wa Mungu.
But before, because of his resurrection,
Lakini sababu ya kufufuka kwake,
we are alive to God.
tuko na uhai na Mungu.
We have been revived.
Tumefufuliwa.
To be alive with God, it means we can listen to God
Tuwa uhai na Mungu inamaanisha tunaweza kumsikiza Mungu na tunaweza kusikia Mungu.
and we can hear God. We are alive to God.
Sisi tuko na uhai na Mungu.
We know our Father.
Tunajua Baba yetu, tunajua Mungu wetu.
We know our God. Even as we are living here, even as we are walking here, we know we are alive.
Hata tunapoishi hapa, hata tunapofanya kazi hapa, tunajua tuko hai.
We are not dead to God.
Hatujakufa mbele za Mungu.
Our relationship with God, it is not dead.
Ushirika wetu na Mungu haujakufa.
Our relationship with God, it is not broken.
Ushirika wetu na Mungu haujavunjika.
We can hear when He talks, and we can respond.
Tunaweza kusikia wakati anaitana na tunaweza kujibu.
We can trust God.
Tunaweza kuamini Mungu.
We can serve God because we are alive.
Tunaweza kutumikia Mungu. Ni kwa maana tuko hai.
We can have fellowship because we are alive.
Tuko na ushirika. Ni kwa maana tuko hai.
We can commune with God because we are alive.
Tunaweza kushirikiana. Ni kwa maana tuko hai.
We can experience the power because we are alive.
Tunaweza kuhisi nguvu. Ni kwa maana tuko hai.
We can command the things to happen because we are alive.
Tunaweza kuamrisha mambo yafanyike. Ni kwa maana tuko hai.
We may not be known, but we are known to God.
Huenda tujulikana, lakini tunajulikana na Mungu.
We may not be recognized, but heaven recognizes us because we are not dead to God.
Tunaweza tutambuliki, lakini mbingu inatutambua. Ni kwa maana hatujakufa.
To the systems of this world, we may be dead.
Kulingana na kanuni za ulimwengu, tunaweza kuwa tumekufa.
To the works of darkness, we may be dead.
Kulingana na kazi za giza, tunaweza kuwa tumekufa.
To the works of sin, we may be dead.
Kwa kazi za dhambi, tunaweza kuwa wafu.
But when it comes to Father, we are alive.
Lakini ni kwa Baba, tuko hai.
We are alive.
Tuko hai.
And I command every situation to hear your voice because you hear God.
Na ninaamrisha kila hali isikie sauti yako. Ni kwa maana unasikia Mungu.
A man that hears God, mountains will listen to him.
Mtu ambaye husikia Mungu, milima itamsikiza.
A man that obeys God, mountains will obey him.
Yule mtu ambaye atatii Mungu, milima imtii.
That is the place of being alive with God.
Hiyo ni sehemu ya kuwa hai wakati daitana.
Can I hear an amen?
Ninaweza kusikia amina.
I say, can I hear an amen?
Nasema naweza kusikia amina.
So through the death and resurrection of our Lord,
Kwa hiyo kupitia kifo na kufufuka kwa Yesu, kupitia kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo,
through the death and resurrection of Jesus Christ, we were liberated.
tulifanyika huru,
We were liberated.
tuliachiliwa,
We were delivered.
tulikombolewa,
We were set free from every power that holds bondage.
tulifanywa huru kutokana na zile nguvu zile ambazo zinashika watu mateka, na tukatiwa moyo, tukakuwa revived,
And we were revived. So that the life that we live,
ili yale maisha tunaishi, tunaishi kwa ajili ya Mungu, tunaishi maisha ya Mungu.
we live unto God. We live the life of God. Life that cannot be destroyed.
Hiyo maisha haiwezi kuharibiwa, maisha ambayo haiwezi kuvunjika,
Life that cannot be broken. Life that cannot be destroyed.
maisha ambayo haiwezi kuharibiwa
It is the life that you are living today.
ni yale maisha ambayo unaishi leo.
This gives you an upper hand.
Hii inakupatia nafasi ya kwanza
against any situation in our life.
juu ya kila hali ya kinyume maishani mwako.
It gives you an upper hand
Inakupatia nafasi ya kwanza
in facing the situation of this life.
kukabiliana na hali za maisha haya.
It gives you an advantage
Inakupatia nafasi umuhimu juu ya nguvu za giza, maana unaelewa
in dealing with the powers of darkness. Because you understand you are not under their power.
hauko chini ya nguvu,
You are already revived.
wewe tayari umefufuliwa.
You are not under their control.
Wewe hauko chini ya utumwa wao, hauko chini ya utawala wao, hauko chini ya kufinyiliwa kwao.
You are not under their dominance. You are not under their intimidation. They can threaten, but they can do nothing.
Wanaweza kukutisha lakini hawawezi kufanya chochote. Amen.
We are alive to God.
Tuko hai na Mungu, kwa Mungu.
And God knows that we are alive to Him.
Na Mungu anajua ya kwamba sisi tuko hai mbele.
Even when we are here on earth,
Hata kama wakati tuko hapa ulimwenguni, sisi tuko hai na Mungu.
we are alive to God. And God knows we are here.
Na Mungu anajua tuko hapa.
And the power is at our disposal.
Na nguvu ziko katika mikononi mwetu.
And number four, finally.
Na la nne la mwisho, namba la nne la mwisho,
Number four, it gives us a righteous life.
utupea sisi maisha ya wenye haki.
A righteous life.
Maisha ya wenye haki.
A righteous life.
Maisha ya wenye haki.
The new life that we have received
Yale maisha mapya ambayo tumepokea ndani ya Kristo Yesu
in Christ Jesus is a righteous life.
ni maisha ya wenye haki.
Let's look at verses 13 of the same chapter.
Tusome mstari wa 13 hiyo kifungu cha 6 Warumi.
It's not a wicked life.
Sio maisha ya uovu,
It is not a sinful life.
sio maisha ya dhambi,
It is a righteous life.
ni maisha ya kuwa watakatifu.
Christ offers us,
Kristo hutupea sisi
and he offered us in exchange of our unrighteousness.
na akatubadilishia na kutokuwa wenye haki kwetu,
And he gave us his righteousness.
akatupatia utakatifu ama uhaki wake.
And therefore, because of this righteous life,
Na hivyo basi, sababu ya haya maisha ya haki,
we are asked to walk in the newness of it,
tunaulizwa tutembee katika huo upya,
that we may be also walk in righteousness
ili tukaweze kutembea na haki ile ambayo tayari tumefanyika.
that we have become. Here Apostle Paul what he says,
Sikiliza Mtume Paulo kile anasema,
do not continue offering or yielding your bodily members and the faculties to sin as instruments or tools of wickedness, but offer and yield yourselves to God as though you have been raised from the dead or perpetual life, and your bodily members and faculties to God, presenting them as implements of righteousness.
wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali itoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Ephesians chapter 4, verse 24. Let's compare the two scriptures.
Waefeso 4:24. Tuunganishe hayo maandiko mawili.
Hallelujah.
Haleluya.
We are dead to sin and we be raised by God to God.
Tumekufa kwa dhambi na tumefufuliwa kuwa hai kwa Mungu.
And our members are no longer tools or instruments of wickedness or sinfulness.
Na viungo vyetu basi sio za uovu ama za dhambi tena,
But our members are supposed to be instruments of righteousness.
lakini viungo vyetu ni silaha ambazo ni za haki.
Because we've been counted righteous and we have received righteousness.
Ni kwa maana tumehesabiwa wenye haki na sisi ni wenye haki.
And now we have the righteous life.
Na sasa hivi tuko na maisha ya haki
As children of God, the new man that you are, you are righteous.
kama wana wa Mungu. Yule mtu mpya ambaye uliye wewe ni mwenye haki.
We have the righteous life of God.
Tuko na maisha mapya ya Mungu.
Now Paul says to the church,
Paulo anasema kwa kanisa,
and put on the new nature, the regenerated self, created in God's image, God-like, Into righteousness and holiness.
Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
We have a new nature,
Tuko na utu upya
a regenerated man,
na mtu upya
created in the image of God,
ambaye ameumbwa katika namna ya Mungu,
who is God-like,
ambaye anakaa kama Mungu,
with the true righteousness and holiness.
akiwa na haki na utakatifu wa kweli.
That talks about the new man that you are.
Hiyo inaongea yule mtu mpya ambaye uliye
You are God-like.
wewe, uko kama Mungu,
You have true righteousness and holiness.
uko na haki na utakatifu wa ukweli.
Because of that nature,
Sababu ya hiyo umbo,
the righteousness nature,
ile haki, ile namna ya wenye haki, yale maisha ya upya,
the new life nature, the God-like nature,
ile haki mpya ya uungu,
the regenerated nature,
ile umbo ambayo imefanywa upya,
the true righteousness and holiness nature.
ile hali ya utakatifu na wenye haki.
We say we must yield to God.
Tunasema lazima tujiachilie kwa Mungu,
We must yield to God so that we may be able to live that life
lazima tujiachilie kwa Mungu ili tukaweze kuishi haya maisha ambayo tumepokea.
that we have received. We have received righteous life to walk righteously
Tumepokea maisha ya haki, tutembee na utakatifu
in thoughts and in action.
katika mawazo na matendo.
We have received righteous life to demonstrate it,
Tumepokea maisha mapya ili tukaweze
to demonstrate it in our daily walk, in our daily practices, and in our daily life afflictions.
kuidhirisha katika kutembea kwetu kwa kila siku, katika matendo yetu ya kila siku, na katika matendo yetu ya kila siku.
We must apply our lives into this righteousness that we have become.
Lazima tuachilie maisha yetu katika hii haki ambayo tumefanyika.
I have righteous life
Niko na maisha ya wenye haki,
to walk in it,
kutembea ndani yake, kuishi hiyo.
to live it. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So to walk in the newness of life
Kutembea katika maisha mapya
is not only to live a resurrected life.
sio kuishi maisha ambayo yamefufuliwa tu,
It is not only to live a released life.
sio kuishi maisha ambayo yana uhuru,
It is not only to live a revived life.
sio kuishi maisha ambayo yamefufuliwa,
But it should be
lakini inapaswa kuwa
have a righteous life.
maisha ambayo ni ya haki,
That it also that we should have a righteous life
ya kwamba lazima tuwe na maisha ya haki
and become instruments and servants of righteousness.
na tufanyike vyombo na watumishi wa wenye haki.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Would you lift up your hand and say, I have
Unaweza kuinua mikono useme niko na maisha mapya ndani ya Kristo Yesu.
a new life in Christ Jesus. I have a resurrected life.
Niko na maisha ambayo yamefufuliwa.
I have a released life.
Niko na maisha ambayo ni ya huru.
I have a revived life.
Niko na maisha ambayo yamefufuliwa.
I have a righteous life.
Niko na maisha ya haki.
And finally, you have a blessed life.
Na la mwisho, uko na maisha ya baraka.
We are no longer looking for be blessed.
Sisi hatutafuti kubarikiwa,
We are no longer waiting to be blessed.
hatungojei kubarikiwa,
We are no longer working to be blessed.
hatufanyi kazi tubarikiwe, hatutarajii kubarikiwa.
We are no longer hoping to be blessed. God has blessed us with all spiritual blessings.
Mungu tayari ametubariki na bariki zote za kiroho.
We are to walk in the blessedness of God.
Tunapaswa kutembea katika baraka ya Mungu.
We are to operate in the blessedness of God.
Lazima tufanye kazi katika baraka ya Mungu.
We are to live in the blessedness of God.
Lazima tuishi katika baraka ya Mungu.
Therefore, I come in the name of Jesus to release your blessing, to declare your blessing in your heartly life.
Kwa hivyo nakuja katika jina la Yesu na kuachilia baraka yako, kutangaza baraka yako katika maisha yako ya hapo ulimwenguni.
You are blessed.
Wewe umebarikiwa katika familia, umebarikiwa katika biashara yako, umebarikiwa katika fedha zako, wewe
In your family, you are blessed. In your business, you are blessed. In your finances, you are blessed.
The work of your hands, the work of your hand is under the influence of the blessings of God.
Umebarikiwa. Kazi ya mikono yako, kazi ya mikono yako iko chini ya baraka za Mungu.
The blessings of God influences your life, drives your life.
Baraka za Mungu hutengeneza maisha yako, husukuma maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you shall not know any curse.
Hautajua laana, hautajua laana yoyote, sio katika familia yako.
You shall not know any curse. Not in your family. You shall not know any curse.
Hautajua laana yoyote, sio katika ofisi yako.
Not in your office. You shall not know any curse.
Hautajua laana yoyote, sio katika taaluma yako.
Not in your career. No devil can curse what God has blessed.
Hakuna shetani anaweza kulaani kile Mungu amebariki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray for you.
Ninakuombea wewe, pokea kuelewa, umebarikiwa.
Receive the understanding. You are blessed. And the Bible says, what God has blessed, no man can curse.
Na Biblia inasema kile Mungu amebariki hakuna mwanadamu kulaani.
What God has blessed, no man can curse.
Kile Mungu amebariki hakuna mwanadamu kulaani.
What God has blessed, no witch can curse.
Kile Mungu amebariki hakuna mchawi analaani.
What God has blessed, no system can curse.
Kile Mungu amebariki hakuna tamaduni inaweza.
And the Bible says, and the Lord created man, and he blessed him to increase, to multiply, to occupy, to have dominion.
Na Biblia inasema na Mungu akabariki mwanadamu na akambariki ili aongezeke, ajumulike, akaweze kutawala, akaweze kuwa na tawala.
The blessings of God will increase you, will enlarge you.
Baraka za Mungu inakuongezeka, zitakuongezeka.
I decree now, in the name of Jesus, let your territories be expanded.
Natangaza sasa katika jina la Yesu, wacha maano yako ikaweze kuongezeka, wacha makazi yako ikaweze kuongezeka katika jina la Yesu.
Let your territories be enlarged in the name of Jesus, because of the blessings of God.
Kwa maana ya baraka za Mungu.
And God blessed Abraham.
Na Mungu akabariki Abrahamu, na Mungu akabariki Abrahamu, na Abrahamu akafanyika mkuu, na Abrahamu akafanyika baba wetu sababu ya baraka ya Mungu juu yake.
And God blessed Abraham. And Abraham became great. And Abraham became our father because of the blessings of the Lord upon him. You will increase.
Utaongezeka, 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 uko na utawala katika jina la Yesu.
You will expand. You will multiply. You have dominion. In the name of Jesus. I say you have dominion.
Nasema uko na utawala, uko na DNA, damu yako imebarikiwa na utukufu wako, utukufu wako unorori unafanyika kwa baraka.
Your DNA, your DNA is a blessing. And you are growing. You are growing. You are growing to become a blessing. Your DNA is a blessing.
Damu yako ni ya baraka,
Despite your condition, despite your condition, regardless of where you are, you are growing in the blessings of God to become a blessing, a blessing, because that is the destiny of the blessed man.
bila kujali hali yako, bila kujali pahali uko, unakuwa katika baraka za Mungu, ufanyike baraka na baraka. Ni kwa maana hiyo ndiye hatima ya wale mtu amebarikiwa, hatima ya mtu ambaye amebarikiwa, hatima ya mtu ambaye amebarikiwa ni kufanyika baraka.
The destiny of the blessed man. The destiny of the blessed man is to become a blessing. You are a blessing to your family.
Wewe ni baraka kwa familia yako, wewe ni baraka katika familia yako, wewe ni baraka katika familia, wewe ni baraka katika kampuni yako, wewe ni baraka katika ofisi yako, wewe ni baraka katika kanisa yako, katika huduma yako, wewe ni baraka, ni sababu hiyo ni hatima ya wale ambayo wamebarikiwa.
You are a blessing to your family. You are a blessing to your community. You are a blessing to your organization. You are a blessing in your office. You are a blessing in your church, in your ministry. You are a blessing because that is the destiny of the blessed man. Put your hand together for Jesus.
Weka mikono yako kwa Yesu.
I have a destiny.
Niko na hatima, hatima yangu, niko na hatima, hatima yangu ni baraka, ni kufanyika baraka.
My destiny. I have a destiny. My destiny is a blessed man. Is to become a blessing. Wherever I go, wherever I go, find me in the estate.
Amen. Popote niendapo, nipate katika habari, mimi ni baraka.
You are a blessing. Find me in the office.
Nipate kwa ofisi, wewe ni baraka.
You are a blessing. People surround you because you are a blessing.
Wale watu ambao wanakuzunguka, maana wewe ni baraka.
People are attracted to you because you are a blessing.
Watu wanakuabudia, maana wewe ni baraka.
People's life are changed because you are a blessing.
Maisha ya watu inabadilika, maana wewe ni baraka.
You are a blessing.
Wewe ni baraka.
You are.
Haleluya.
You are.
Wewe ni baraka.
You are.
Wewe ni baraka.
Flow in the order of blessing, because that is the life that you have received.
Amen. Tembea katika mpangilio wa baraka zako, maana hiyo ni yale maisha ambayo umepokea, maisha ya baraka.
A blessed life. Lift and say, Lord, I walk in your blessedness.
Inua mikono useme, Bwana, ninatembea katika baraka zako, naishi katika baraka zako, katika baraka yako naishi maisha yangu, katika baraka yako
I live in my blessedness. In your blessedness, I live my life. In your blessedness, my thoughts are filled My actions reflect your blessedness.
Akili yangu imejazwa. Matendo yangu yanaonyesha baraka zako.
New life is about a blessed life.
Maisha mapya ni maisha ya baraka.
I say new life is about a blessed life.
Maisha mapya ni kuhusu maisha ya baraka.
New life is about a resurrected life.
Maisha mapya ni kuhusu maisha ambayo yamefufuka.
New life is about a revived life.
Maisha mapya ni kuhusu maisha ambayo yametiwa moyo.
New life is about a delivered life.
Maisha mapya ni kuhusu maisha yamekombolewa.
New life is about a blessed life.
Ni maisha mapya ni kuhusu maisha ya baraka.
That is the new life that we have.
Hiyo ni hali ya maisha mapya ambayo tuko nayo.
Hallelujah.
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 Give God praise.
Amen.
Give God praise.
Amen.
Give God praise.
Patia Mungu sifa.
Give God praise.
Patia Mungu sifa.
Give God praise, everybody.
Patia Mungu sifa kila mtu.
Give God praise.
Patia Mungu sifa kila mtu.
Oh, give God thanks.
Patia Mungu sifa kila mtu.
Thank you, Lord, for the new life.
Asante Mungu kwa maisha mapya.
It's different from the former.
Ni tofauti kutoka ya awali.
It's higher from the former.
Iko juu kutoka kitambo.
This life is different from the former.
Haya maisha ni tofauti kutoka yale ya awali.
It's higher from the former.
Iko juu kutoka ya kitambo.
It's superior in quality from the former.
Ni ya juu katika kipimo kutoka ya awali.
It's the best life.
Ni maisha yale mazuri.
It's God's life.
Maisha ya Mungu.
Hey, I have God's life.
Hallelujah. Niko na maisha ya Mungu.
You have God's life.
Niko na uhai wa Mungu. Amen.
Thank you, Father. For those who are joining us online, God bless you.
Asante Baba. Wale ambao kwa karibu zao Mungu awabariki.
We pray for you and never forget.
Na tunakuombea na usisahau.
Never forget about your new life.
Usisahau juu ya maisha ya mapya.
Oh, God bless you.
Mungu akubariki.
Walk in the newness of this life.
Tembea katika maisha mapya.
Live in the newness of this life.
Ishi katika maisha mapya.
Oh, in thoughts and in action.
Katika mawazo na matendo.
Live and walk in the newness of this life.
Ishi na utembee katika maisha mapya.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Bye bye. God bless you.
Bye bye, Mungu awabariki.
Tune again on Sunday.
Tuonane tena Jumapili.
And God bless us all.
Na Mungu atubariki tena.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah in the house.